Ingia, mlango upo wazi. Karibu sana Hamida mwanangu kwa mumeo. Asante sana mama, nimekaribia. Shikamoo mama. Shikamoo ya nyoko. Kwanza fanya uondoke humu ndani, mwenye nyumba kashakuja. Huyu ndo mke halali wa Mpemba, sio wewe kibiliti upere. Mashavu yamekujia kama unapuliza moto. Swadakta, afungashe vilago vyake aondoke tu huyu dada. Nimekuja mke halali wa Mpemba, Hamida binti mrembo. Mama, kwa nini mnanifanyia hivi lakini? Mimi ndo chaguo la pekee la Mpemba. Mpemba ananipenda mimi, sio huyo mwanamke. Hivi kwanza wewe binti unaongelea wapi? Au unajikuta umeropoka tu na mdomo wako mwembamba au kama bomba la maji? Wewe si mke halali wa Mpemba. Nimekwambia nimemleta mke anayefaa kuolewa na mwanangu, sio wewe. Sasa wewe kuwa mbishi tu, ropoka nao maneno yako ya ajabu, eti Mpemba ananipenda. Anakupenda wewe kama nani? Kama wewe ndio umemleta hapa duniani, sawa, atakuoa. Lakini mimi Mzachema ndo nasema kwamba chaguo la Mpemba ni Hamida. Mama, lakini mimi na Mpemba tunapendana na tumetoka mbali. Mzachema mwenyewe kasema kwamba mimi ndio mke halali wa Mpemba na mimi ndio chaguo la mama yake, na yeye Mpemba lazima anichague mimi anioe. Sasa wewe ni nani ambaye unang'ang'ania kuolewa na mtoto wa mtu? Kwanza naona unatuchanganya akili tu, naomba utupishe humu ndani.
Maneno, hebu naomba uniache, maana wewe naona unazidi kunichanganya tu akili. Mimi kichwa changu kinamwaza Hamida tu hapa, na ameondoka kwenda mjini, sielewi nitampataje. Nampenda Hamida mimi, nitampataje Hamida?
Sasa Mateso, unampendaje mke wa mtu? Hamida amekuwa mke wa mtu sasa na ameolewa, amekwenda huko mjini, hata rudi huko kijijini tena. Ni bora unipende mimi. Kwa nini unautesa moyo wako Mateso? Nipende mimi, nipo single na kupenda Mateso.
Maneno, nimekwambia sikutaki, nataka unielewe hapo tu. Sikutaki mimi, nielewe ninachokwambia.
Shogangu, kazi kwako sasa. Mchawi wa penzi lako ameshaondoka. Mtafute Mateso, umwambie ukweli kwamba unampenda, mrudiane ili maisha yaendelee kama kawaida. Jimbo lipo wazi, wahi mama. Shogangu, hamna cha kupoteza sasa. Nimtafute Mateso popote alipo, nimwambie kwamba mimi ninampenda na huyo Hamida kashaolewa, kashaondoka. Kwa hiyo abaki tu na mimi, na hapa kijijini hakuna mwanamke yoyote anayempenda Mateso zaidi yangu. Ndio maana semeni shoga yangu, nakwambia jimbo ni lako sasa, halina mtu. Kwa hiyo kazi kwako. Maria, mimi hata siamini kinachonitokea. Yaani kweli mimi nafukuzwa kwenye hii nyumba, naambiwa niondoke, eti kwamba hii nyumba amekuja mke halali wa Mpemba, mimi sitakiwi tena hapa. Kweli huyu mama mkwe amedhamiria kuzikatisha ndoto zangu za kuolewa na Mpemba. Nitafanya nini sasa mimi Maria? Jisikie huru Hamida, hii nyumba ni yako. Nataka umjengee familia bora mwanangu, na pia umzalie wajukuu wazuri. Nataka wajukuu sasa, maana nimezeheka, sina hata mjukuu mmoja. Kwa hiyo nakutegemea sana Hamida. Mimi tena usijali mamangu, tena nakuahidi wiki hii haishi, mi nitakuwa tayari nishashika mimba, nitamzalia watoto mapacha. Na pia kitu kingine nikwambie tu mama, nataka nimfanye Mpemba anenepe, yani atoke shavu kwa ajili yangu. Hayo ndo mambo ambayo nayataka, sio ananiletea mimi vijikejike vyake ambavyo havieleweki, vitoto vya mjini, na sijui kama kanashika mimba kale. Yaani we mama tulia, nataka nimwaminishe mwanao Mpemba kwamba sisi wanawake wa kijijini ndio wanawake bora. Hivi Hamida alimpa nini Mateso? Kwa nini Mateso hataki kunisikiliza kabisa? Mimi namwambia Hamida kashaolewa na kaondoka kaenda mjini, harudi huku kijijini leo wala kesho, lakini hataki kusikia, ameng'ang'ania tu Hamida, Hamida. Kwa hiyo tuseme huyu Mateso ndo alikufa akaoza kwa Hamida? Haiwezekani, mimi nampenda Mateso, lazima nipambane hadi mwisho ili nimpate.
Maria mke wangu, mbona umesimama hapa nje halafu unatoa machozi unalia? Kwa nini? Yaani sijui nikwambieje kipenzi changu, lakini tu kiufupi, mama yako amemleta Hamida hapa nyumbani na amenifukuza huko ndani, kasema nitoke nje.